Potosha, nawe umesema moyoni mwangu, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Aha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jezebeli anasema hivi, yeye ni mchawi, yeye ni mganga, yeye ni mzuri, yeye ana umbo nzuri.
Jezebel says she's a witch. She's a nurse. She's beautiful. She already created good.
Hakuna atakayefanya chochote, hakuna atakayemtikisa.
There will nobody will ever do anything. There is nobody who will ever shake her.
Yeye akiruka ende Afrika ataenda, akitaka toka Afrika kuja Marekani atafanya, hakuna ambaye atafanya kitu.
When she flies to go to Africa, she will. If she wants to leave Africa, she will come. There is nobody who will do anything.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
May God help us.
Watumishi wa Mungu ambao wamekula na shetani hawawezi kemea sana.
The servant of God, the one who eats with the devil, they will never rebuke sin.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Lakini wale ambao hawana kikombe kimoja na Jezebeli watakemea sana.
But those, they have no cup will share with the Jezebel. They will rebuke sin.
Jina la Bwana libarikiwe.
Which made the name of God.
Na ndiyo ambayo tuko tunaifanya hapa, tuko katika shamba la Bwana.
And this is how what we are doing. We in between the farm of the Lord.
Haleluya, tuko katika shamba la Bwana.
Amen. We in the farm of God.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen. Praise Jesus. Amen.
Akasema uchawi wake ni mwingi, lakini Bwana anasema hivi, jambo litakupata mambo mawili kwa dakika moja.
And she said, but the Lord said, whatever is going to happen to you is 2 and 1 minute.
Ni pale unaona wanawake wengi wajane, lakini sio ujane wa Mungu ametoa waume zao, wameua peke yao, wamewatoa kafara.
This is how you see a lot of women, a lot of witch women. It's not evil. They kill themselves. They give their husband sacrifice.
Sio watoto wengi wanakufa kama kawaida, wengi wanauawa, wanatolewa kafara.
Not all the children die normal. A lot of them, they die through sacrifices.
Bwana tusaidie sana.
May God help us. A lot of women that die through sacrifice, witchcraft.
Wanawake wengi wanakufa, wanakufa kwa njia za kichawi. Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Pepo za misukule ziko zinafanya kazi.
The spirit of fake death is working.
Haleluya. Sio kila kifo mnafanya ni kifo kawaida.
Not every death comes normal.
Ni hawa huyu Jezebeli iko na beba watu.
It's the same Jezebel. She's the one who's taking people.
Mimi ni mjane, muulize vizuri, huenda yeye ndo alitoa mume wako.
I am just, are you really? Maybe she's the one who gave her husband away.
Umetoa mume wako, unakuwa unatafuta mume wa mwenzako.
Maybe you gave your husband away. Now you start looking for other people's husbands.
Yesu tuke na damu yake.
May Jesus cover you with the blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaua mume wako wewe, unakuwa unataka sasa mume wa mwenzako.
You kill yourself, your husband. Now you come up. Now somebody else's husband.
Mchungaji, nahitaji mnisaidie ride, nahitaji ride.
Pastor, I need you to help. Give me, I need the right to go.
Mume wangu anaweza nisaidia ride ya kwenda sokoni?
Can your husband help me to go buy and go to the market?
Hapana, wako walimtia wapi?
No. Where did you put yours?
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa pale kutesa nyumba ya mwenzako, unakuwa pale kuharibu ndoa ya mwenzako.
Now you are there to make other people's house suffer. You are there to destroy other people's marriages.
Haleluya.
Amen.
Mwenye mume wake tena muonake, inakuwa kila saa mume wako anaweza kumuita yule mama tu akusaidie.
Now the one who have a husband, she never see her husband. Can you call your husband?
Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mama ndiye akusaidie.
That woman, that wife, pastor's wife to help you.
Kama ni soko, ita mama mwenzako.
If it's a market, call another lady.
Hapana kufanya fanya urafiki na wanaume, hapana.
Don't start making friends with a man.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Ita mama mwenzako.
Call another woman like you.
Mimi mwanamke akiita mume wangu
When other women call my husband, I always put my eyes, my ears on them.
nitasikiliza. Anakuita wewe umsaidie, wewe baki, mimi njoo.
They call you to help them. No, you stay. I'm going here.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu akusaidie.
May Jesus help us.
Nitamwambia mume wangu baki, na tutaona saa mimi njoo ananiona pale.
I'll tell my husband, stay. And now when they see me, yeah, I will just call you husband.
Nilikuwa namuita mume wapi? Hakuja.
He did not come.
Haleluya.
Amen. It will not come.
Hatakuja. Haleluya.
Amen. It will never come.
Hatakuja. Ni mimi njoo niko hapa.
I'm the one who's here.
Kitu gani unahitaji?
What do you need?
Wa mama, Mungu amekupa mume, muleye.
Women. When God gives you a husband, carry your husband.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimuone tu unamuona ndani ya nyumba unakuwa na mdharau dharau.
Don't look just because you see him in the house. You just look him down.
Kuna mtu Jezebeli hapo unavyomuona wewe ndio ndivyo anavyomuona wewe.
There is a Jezebel out there. The way you see that's not the way she see it.
Bwana Yesu akusaidie.
May Jesus help us.
Wa baba vile vile unadharau huyo mama ndani ya nyumba, jinsi unavyomuona ndio yule baba yupo anamuona.
The same thing the man. You look down your wife. The way you see her is not the one that one who's outside see her.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Ndoa ni mpango wa Mungu na ni shetani ndiye iko anaharibu.
The marriage is the plan of God. It is the devil is the one who's destroying.
Lakini kumbuka, Mungu atakuuliza ndoa yako iko wapi?
But remember, God will ask you one day, where is my wife? Where is your husband?
Mume wako iko wapi?
Where is your wife? Where is your husband?
Mke wako iko wapi?
God will ask you that day, I gave you marriage.
Nilikupa ndoa, mulifanya nini ndani yako?
What did you do? What did you do?
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Jezebeli iko ndani ya wasichana.
Jezebel. She's inside of girls.
Wasichana wataki tena kusikia.
Young girls. Young girls don't want to listen anymore.
Wazazi wanawaambia Mavazi ya kujisitiri hawataki kusikia.
When the Parents tell them they do their own choice. They do not want to listen.
Watoto wanakuwa wanavaa kama makahaba,
Now children dress like prostitutes.
hawataki tena kusikia.
They do not want to listen or hear.
Msichana uliye hapa, sio kuvaa mavazi ya kuonesha mwili ndio kupata mume, hapana.
When you as a young youth girl, it's not about dressing. To show your body is the way to find a man.
Amen.
Now, even a man who respects himself, they will look a woman, the one who cover her body.
Na mwanaume ambaye anajiheshimu atatafuta mwanamke ambaye anafunika mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kahaba mkuu, mama wa makahaba, shetani mama wa makahaba, Jezebeli mama wa makahaba, ambaye analitesa kanisa la Bwana.
The high prostitute, the high woman prostitute, the devil high prostitute, the Jezebel high prostitute, the one who destroyed churches.
Bwana tusaidie sana, tubadilike, tumpe Yesu maisha.
May God help us. There's a change. Let's give our life to Christ.
Tuko hapa, Mungu ametuita ili tukemee dhambi.
We are here because God called us so we can rebuke the devil.
Ambao walikunywa na shetani hawatakemea dhambi.
The one who drank with the devil, they will now rebuke sin.
Na watu wengi wanapenda makanisa ambayo haikemei dhambi.
And a lot of people love churches. The one who do not rebuke sin.
Wanaona pale ule mchungaji napendaga gisa anahubiri yake, akihubiria mavazi sipendaki kabisa.
They see, oh, that pastor, I always like the way he preached. When they preach about dressing, I do not like it. Okay?
Naye mama Rehema naye alikuwa anahubiria mavazi hivi, shetani iko anawahubiri shetani iko anawaambia hapa, lakini kumbukeni, siku inakuja ambayo shetani iko anataka aende na wengi wengi sana.
Now, Sister Rehema, she was preaching about the dressing. Now the devil is preaching. The devil is telling something. But you remember, the day will come. The one, the devil, he wants to go with you. A lot.
Huna ambaye atasikia, ndiye ambaye atauruthi ufalme, na yule ambaye hatasikia yuko naenda na shetani.
The one who do not listen, they will want to listen to the one who's going. The one who will not listen, you are going with the devil.
Jezebeli mama wa makahaba.
Jezebel, the prostitute of women.
Bwana atubariki sote.
May God bless us.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.